Mtazamaji wa Global TV Online, mimi naitwa Lucas Masungwa na nakujia tena mbele ya kamera yako, mbele ya luninga yako, mbele ya simu yako kwa wakati huu kuweza kuzungumza nawe ikiwa ni mwaka mpya wa 2021. Sasa katika mwaka huu kuna mambo mazuri bado ambayo yanaendelea, na moja kati ya jambo kubwa zuri ambalo linafanyika kwa mwaka huu wa 2020 ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukafikisha au ukatimiza malengo yako kwa mwaka 2021. Kupitia kipindi cha Darasa ambacho kinaruka kupitia Global TV Online, Mwalimu Rodrick Nabe alikushirikisha kuhusiana na habari ya DESIGNING 2021, namna gani ambavyo unachora ramani kwa ajili ya mwaka wako mzima wa 2021. Sasa tukio lenyewe ambalo lilikuwa likizungumziwa ndio leo hii ambapo tunazungumza nawe ikiwa ni Januari 2 mwaka 2021.
Nilipewa nafasi ya kuzungumza kwenye swala la afya kwamba tunavyopanga mipango ya mwaka 2021 ni lazima tuzingatie afya zetu. Na katika kipengele ambacho nilishare mimi ni kipengele cha bima ya afya, ambapo ni muhimu sana mtu kuwa na bima ya afya ili uweze kuwa na mipango yako inaenda vizuri. Unaweza ukapata ugonjwa wa ghafla alafu huna hiyo pesa ikakudisturb kidogo uchumi wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mtu anapopanga mipango ya 2021 ahakikishe ana bima ya afya, hiyo part iwe covered kabisa mapema.
Okay. Pengine mwingine anajiuliza sasa, akisikia tu bima ya afya anawaza pesa nyingi sana. Kwa uzoefu wako mambo yakoje?
Kwa uzoefu wangu kwanza, bima ya afya ina categories tofauti tofauti kutokana na mahitaji ya mtu. Lakini sisi kama Mamia Soko kwa kushirikiana na makampuni mengine ya bima tumeweza kutengeneza package ambayo ni affordable, yani mtu anaweza akainunua akailipia kwa urahisi, lakini pia inampa faida nyingi sana. Kwa shilingi 360,000 tu mtu anapata bima ya afya kutoka kampuni ya Strategies ambayo inakava watu wanne, yani mchangiaji pamoja na dependents wake watatu.
Okay. Asante sana Mama Mia huyo akizungumza eneo lake ambalo alipewa kulizungumzia kwa maana eneo la afya. Namna gani ambavyo unaweza ukawekeza katika afya kwa mwaka 2021. Mama Mia, sisi tukushukuru sana.
Asante sana na karibuni tena.
Asante sana asante sana. Basi mtazamaji, bado tukiwa hapa katika eneo hili la Mama Mia, kwa maana Mama Mia's Complex Masaki, tunazungumza sasa hivi na moja kati ya watu muhimu sana. Sura yake umeiona katika kipindi cha Darasa, lakini bila shaka umeweza kuiona katika maeneo mbalimbali, na huyu si mwingine ni Mr. Rodrick Nabe au Mwalimu Rodrick Nabe. Mwalimu, Happy New Year.
Happy New Year, Doctor.
Asante sana. Tumekutana tena mwaka mwingine.
Ndio.
Tulizungumza habari ya DESIGNING 2021. Ndio hii ambayo leo tumeifikia. Pengine kwa faida ya mtazamaji, nini ambacho kimefanyika leo hapa?
Yeah, of course leo kikubwa ambacho kimefanyika leo ni cha kwanza kupanga malengo. Kwamba tujue namna ya kupanga malengo yetu ambayo tunataka tuyatimize katika mwaka huu 2021. Wapo wengi ambao wanasema mwaka jana sikutimiza, nimetimiza kwa asilimia 40, nimetimiza kwa asilimia 20. Inawezekana kuna ujuzi fulani ambao walikosa. Kwa hiyo leo tumefundishwa mbinu, na actually mimi nimefundisha namna ambayo unaweza ukapanga malengo, mbinu gani uzitumie, kanuni gani uziweke ili malengo yaweze kutimia. Lakini pia tumejifunza kuhusu digital skills, kwa sababu sasa hivi tunatumia sana mitandao. Unafaidikaje? Ya hawa ambao wamekosa leo kudesign hapa hapa Masaki, tumewaandalia online class. Kwa hiyo wao wasione kwamba wamekosa. Kuna online class ambayo inaanza kesho tarehe 3. Inaanza kesho na itakuwa inafanyika online kwenye WhatsApp group. Watu wengi wana smartphone. Una WhatsApp kwenye simu yako, unaweza ukajifunza, na itaenda kwa wiki 12. Kila wiki tutakuwa tunajifunza somo moja, na moja ya somo ambayo tutajifunza ni hilo la kupanga malengo. Tutajifunza mambo mengine, maendeleo binafsi, branding, tutajifunza mambo ya mauzo, namna ya kuuza na vitu vingi sana. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye hiyo na ukajifunza kupitia simu yako ukiwa nyumbani. Jumapili tena tunajifunza, kwa sababu kuanzia Jumapili saa 1 mpaka saa 3 ni muda ambao umetulia uko nyumbani au uko sehemu ambayo imetulia, unaweza ukajifunza na mwaka wako ukawa mwaka mzuri. Namna ya kujisajili ni rahisi sana. Tuma ujumbe online class au tuma ujumbe nisajili kwenye darasa la online kwenda namba 0674 50 29 25, 0674 502925. Then utapewa utaratibu wa namna ya kujiunga kwenye hilo darasa, utaweza kujifunza kupitia simu yako tu.
Okay. Asante sana Mwalimu Rodrick Nabe kwa ujumbe huo. Na kuna gharama yote labda kwa maana ya kulipia kiasi kadhaa cha fedha?
Yes, watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba gharama, najua hizo semina zina gharama kubwa. Tukasema sasa sisi tutaweka kiingilio kidogo ambacho hata mwanafunzi anaweza akalipia ili aweze kujifunza. Kwa hiyo tukasema kwamba kila wiki utakuwa unalipia shilingi 2000 tu. Shilingi 2000.
Imagine kwa wiki mtazamaji, kwa wiki nzima shilingi 2000 unakosa kweli jamani?
Kwa hiyo kila wiki unalipa shilingi 2000, lakini unaweza ukalipia kozi nzima shilingi 24,000. Ukishalipia shilingi 24,000 na wewe utakuwepo mwanzo mwisho. Na mwisho kabisa kuna kupata cheti. Hicho cheti kitakusaidia hata huko kazini kuongeza thamani. Leo pia tunaenda kujifunza namna ya kuongeza thamani kwenye vitu tunavyofanya ili tuweze kulipwa zaidi. Moja ya vitu ambavyo vitakusaidia ni kuwaonyesha watu kwamba najua ujuzi fulani. Unajuaje? Cheti. Utaweza kuwaonyesha kwamba mimi nilijifunza digital marketing, mimi nilijifunza branding, naweza kusaidia kampuni yetu kwa upande wa branding.
Asante sana Mwalimu Rodrick Nabe na tunakutakia session njema huko ndani.
Asante sana.
Asante sana. Basi mtazamaji wa Global TV Online, bado tukiwa hapa Mama Mia's Complex Masaki, ambapo training ya Designing 2021 inafanyika. Aliye nyuma ya kamera ni Anthony Kamonga.
Maana kwa majina mimi naitwa Francis Aziz Masudi, ni mshiriki wa Designing 2021. Ni semina ambayo inalenga katika kututengeneza, yani katika kuandaa malengo ya mwaka mzima. Unajua unapokuwa unajipanga kufanya kitu fulani lazima uwe na malengo.
Asante sana. Majina yako tafadhali kwa mtu ambaye anakutazama kupitia Global TV.
Alright, mimi naitwa Salama Sobo.
Okay, salama. Leo umehudhuria na ni mmoja kati ya wahudhuriaji wa Designing 2021. Una lipi la kuambia wale ambao wanatutazama kupitia Global TV?
Kwa kusema ukweli, unajua wengi tumezoea kwamba tunafanya vitu tukiwa hatuna plan. Unaanza mwaka wako lakini hujui huu mwaka unataka kwenda wapi, ufike wapi, upite steps zipi. Leo katika hii event ya Designing 2021, mimi nimepata nafasi ya kujiweka kwenye nafasi ambayo naweza kuandaa mwaka wangu. Kwa hiyo nauanza huu mwaka nikiwa najua mwaka huu natakiwa kupita hapa, kufanya hiki ili nifike pale.
Okay. Kwa yule ambaye anakutazama na yuko nyumbani na anasema kwani bwana kuna tofauti gani na anayepanga malengo na mimi nisiyepanga malengo? Mbona kama tunafanana? Mtu wa design unamwambiaje?
Kuna utofauti kati ya anayepanga malengo alafu akayaacha hapo kwa sababu hajui apite njia ipi afikie malengo yake. Mimi niliyekuja hapa leo nimeweza kupanga malengo, lakini pia nimejua njia gani nipite ili niweze kufikia malengo yangu.
Mwaka uliopita kwa mfano unaweza ukamshirikisha kitu gani ambacho ulipanga na mafanikio yake?
Mimi mwaka uliopita nilipanga kufungua darasa langu, kuanzisha darasa langu la finance class, nafundisha personal finance, na niliweza kuanza lile darasa.
Sana. Kupitia Global TV Online watu wanakutazama wakati huu moja kwa moja. Umeshiriki Designing 2021. Lipi ambalo unaweza kumwambia mtazamaji ambaye anatutazama?
Okay, kwanza nashukuru sana Mwenyezi Mungu kunikutanisha na watu mwaka mpya huu. Na kitu cha pili nataka nimwambie mtu ambaye leo hajapata fursa ya kufika katika semina hii ya Designing 2021 kwamba kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza siku ya leo, ikiwemo na jinsi gani ya kuweza kupanga ramani mpya ya mwaka 2021 kwenda kuyatimiza yale malengo ambayo tumeyapanga, kwa sababu watu wengi tunafeli kutimiza malengo kwa sababu tunakosa ramani, ile dira, mwelekeo kwamba tunakwenda wapi. Wenzetu ambao wametutangulia kielimu na kiuchumi na mambo mengine wana formula maalum ambayo kabla mwaka haujaisha tayari wana picha nzima ambayo wanajua kabisa mpaka mwezi wa 12 nitakuwa nimejenga nyumba zangu 3, nyumba zangu 4. Kwa hiyo katika semina hii nimeweza kujifunza jinsi gani ya kutengeneza ile ramani ya mwaka mzima wa 2021.
Naitwa Engineer Regina Fumbuka.
Engineer, imagine engineer anakuja kwenye Designing 2021. Kipi kimekusababisha umefika hapa engineer?
Kwanza hii sio session ya mara ya kwanza ku attend. Naweza nikasema ni mara ya tatu sasa. Na mimi kila siku napenda kujifunza, napenda kuwa tofauti. Kama nilipata changamoto 2020, na maana nahitaji kuimprove katika 2021.
Okay.
Yeah.
Pengine kwa uzoefu wako wa miaka mitatu mfululizo, unahisi training hii ya designing imekuwa na faida kwa kiwango gani kwako? Labda ukitushirikisha pia yale ambayo uliwahi kupanga miaka ya nyuma na yakafanikiwa.
Nikasema kwamba imeweza kunisaidia kwa kiwango kikubwa kwa sababu kwanza inakupa mwanga kwamba ufikirie vitu gani. Nakupa mfano kidogo. Nina rafiki yangu mmoja leo nilimchallenge, nikamwambia una goal gani mwaka huu? Akasema I have no idea. Kwanza na tabia ya kuprocrastinate. Kwa hiyo nikasema okay, kama hauna goals kabisa, nipe tu just one goal. Kuwa kupitia katika training hii pia naweza hata kuwasaidia wengine. Huwa nawapa challenge, lakini najifunza pia ili niweze kuwasaidia wengine zaidi na zaidi.
Okay. Yule ambaye anakutazama kupitia Global TV una lipi la kumwambia kuhusiana na mwaka huu wa 2021?
Naweza nikamshauri kwamba usianze mwaka ukiwa hauna idea kwamba unataka kufanya nini, unataka kufanikiwa nini. Just think kwamba 2021 ni mwaka mpya, lakini uwe na new ideas, uwe na new strategies, uwe na new plans, uwe na new actions, uwe na new skills, uwe na new network. Fikiria tofauti, yani don't rely on how you are right now. Think of becoming a new version of you.
Asante sana engineer, sisi tukushukuru na kutakia mafunzo mema pia.
Asante sana, shukuru sana.
Asante sana. Tulikuwa tunazungumza na engineer ambaye ni moja kati ya washiriki ambao wameshiriki training hii ya Designing 2021. Basi hadi kufikia hapo mimi nikwambia kwamba sina la ziada kabisa kutokea hapa. Wacha na mimi niingie zangu ndani niweze kupata madini ya kutosha.
Kuelekea kwenye msimu wa sikukuu za Christmas, hifadhi ya Burigi Chato wamepanga kukufurahisha wewe pamoja na familia yako kwa kushuhudia vivutio mbalimbali uwapo kwenye hifadhi hiyo, huku JS Hotel ikirahisisha safari yako kwa malazi bora na chakula kizuri chini ya usimamizi wa mashefu waliobobea kwenye mapishi ya kiwango cha hali ya juu, pamoja na uhudumu wazuri katika kukuhudumia wewe. Usalama wa mali yako ni wa kutosha. Karibu